Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Tukisema tuendelee kukaa kimya, kwa vyote vile hali ya mambo itazidi kuwa mbaya siku hadi siku, na hatimaye tutakuwa na msongo wa mawazo na tutajinyonga au kufa kabisa. Ya haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Ndoto yangu leo inasema, je, mamlaka za juu zinazoongoza watu katika nchi hazitakiwi kushauriwa? Na je, ni nani ambaye moja kwa moja anayo haki ya kushauri? Ni nani ambaye moja kwa moja anayo haki ya kushauri? Ni swali, nani ambaye moja kwa moja anayo haki ya kushauri, kutoa maoni, kutoa hoja fulani? Na je, mipaka ya ushauri imeishia wapi? Mipaka ya ushauri ni kumwelezea mtu baadaye achanganye na za kwake, au ni kumpa hoja kwamba tunashauri kingefanyika kitu cha aina moja, mbili, tatu. Nianze na maandiko katika Mithali 11 mstari wa 14. Kumbuke tu vitabu ni vitabu vinavyoelezea matukio yaliyowahi kuendelea katika dunia na vitu kadha wa kadha ambavyo viliwahi kuendelea. Mithali 11:14, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Mimi ninachojua ni kwamba ikiwa mtu amekusudia kufanya jambo fulani jema na akatokea mtu mwingine akasema na kushauri fanya kwa namna moja mbili tatu, mimi sidhani kama kunakuwa kuna dhambi yoyote katika hayo. Zaidi sana kunakuwa tu kuna namna ambavyo yule mtu anaweza akafikiria arekebishaje lile jambo ili liwe jema na liwe zuri. Nimeongea title hii kwa sababu moja, kwa hapa tulipo sasa ni kama kuna viumbe fulani wenye haki ya moja kwa moja ya kushauri mamlaka za juu. Tena ni wale viumbe ambao wataonekana wao hawawezi wakashauri kinyume, hata kama namna za utendaji wa mambo mbalimbali watu wanaumia. Kwa hiyo ishaonekana hivyo, na ndio maana kuna nguvu kubwa sana ya kutaka kutufunga, kutukamata, kutuweka maeneo mbalimbali yenye hatari za namna kadha wa kadha, ili tusiendelee kuongea au kushauri au kuambia umma kwamba nini kinachoendelea. Na wakati mwingine hata ukichukua vile vile alivyosema yule mtu ukaviweka sehemu, unaweza kuonekana una makosa kwa sababu umesambaza taarifa ya kiongozi fulani, japokuwa ni yeye mwenyewe wewe kiongozi kasema, wewe hauna kosa, yani wewe umechukua tu kile alichosema umewaonyesha watu. Sasa yote katika yote, yote katika yote, mimi niseme tu kwamba kote ni kufa na kote tulisha kufa. Kwa maana hiyo, pasipo mashauri taifa huanguka, pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Tukisema tuendelee kukaa kimya, kwa vyote vile hali ya mambo itazidi kuwa mbaya siku hadi siku, na hatimaye tutakuwa na msongo wa mawazo na tutajinyonga au kufa kabisa. Sasa kuna kauli ambayo mama ameitoa, sijajua ni ya lini, mimi sijui ni ya lini, ila ninachojua nimeiona ameitoa. Mimi napita mitandaoni nimeona, ila tu nilichokiona ni kwamba fanyaneni huo upumbavu au ujinga ninyi wenyewe wakubwa, na ni jambo tu ambalo alikuwa anaishauri jamii kwamba namna vitu kama hivyo fanyaneni ninyi wakubwa. Lakini ni vema sana tufahamu au tutambue jambo hili kwamba je, wakubwa hawa watakapokuwa wanafanyiana watoto watakuwa hawaoni au hawajifunzi? Kwa sababu mwisho yote watoto huwa hatuzaliwi tukiwa tunajua vitu, tunazaliwa tukiwa tuko empty, hatuna kitu kwenye ubongo.
Isipokuwa tukifika kwenye mazingira, mazingira ndo yanatufundisha uovu wa wema. Ukimkuta mtoto mpole, ujue ni upole aliyojifunza kwenye mazingira. Ukiukuta mtoto ni mwizi, ni mwizi, ni wizi aliyojifunza kwenye mazingira. Kuna anayezaliwa na wizi. Mwingine anasema hapana, ushoga ni roho unazaliwa nayo. Hapana, hivi vitu vyote, roho mbaya au roho nzuri, tunazikuta kwenye mazingira. Ni mazingira ndiyo yanayotupandikiza tabia fulani, uelewa fulani. Kwa hiyo mimi ninachoweza nikaongea ni kwamba ikiwa hatutazuia watu wote na kuweka watu wote kwenye namna moja ya kwamba kitu fulani ni marufuku bila kujalisha umeiari au hujaiari. Ndio maana mbunge mmoja alisema kwamba sheria inaweza kumhukumu mtu kwa kuingiliwa kinyume na maumbile, lakini swala ni kwamba ikiwa watu wawili wamekubaliana, wamehiari, hauwezi ukawashtaki kwa hiyo sheria, kwa sababu nani ataenda kumshtaki mwenzake? Wote wamehiari. Lakini ni vema kuko kuna uchunguzi kabisa unafanyika, mtu akigundulika ni kweli umehusika, iwe moja kwa moja na adhabu, kwa sababu jamii tukishaiaminisha jambo hili ni sahihi, jambo hili ni kweli, jambo hili halina shida, halikadhalika watu wote watachukulia hivyo, kwa sababu tukisema fanya neno wakubwa kwa wakubwa, finally mwisho wa yote tutakachokuja kukipata, tutapata namna ambayo watoto lazima watajifunza. Watajifunza, bwana, tuliona, tulisikia, tulifanya hivi, tulifanya hivi, yani okay, vyovyote vile. Lakini mimi nachojua watoto wanajifunza vitu kwa watu wakubwa. Ndio maana katika Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mtoto sio tu yule uliyemzaa wewe, hata kama wewe hujamzaa unaweza ukamlea. Halikadhalika kumharibu mtoto, kumpandikizia maadili fulani mbaya, yeyote yule anaweza akampandikizia, yeyote anaweza akamuona akajifunza kuvuta sigara, akajifunza bangi, akajifunza tabia fulani mbaya kwa yeyote yule. Kwa hiyo jambo ambalo naweza nikasema ni kwamba tukirudi kwenye uhalisia, uhalisia kabisa ni kwamba ni jambo zuri, ni jambo zuri, ni jambo la hekima ikiwa vitu hivi vingekatazwa kwa watu wote, visingekatazwa tu kwa watu tu fulani kwamba bwana wakubwa fanya nini, lakini watoto hapana. Hao watoto wanaiga kwa hao wakubwa. Kwa hiyo lingekuwa ni jambo la busara sana ikiwa tungezuia kwa wote, na yeyote anayepatikana awe ni kiumbe ambaye atapewa adhabu fulani kali. Wakati mwingine Mungu akinipa neema, nitakujia na title ambayo itaeleza kwamba ni kwa nini kizazi hiki si ni wepesi ukilinganisha na babu zetu kwenye Biblia. Nitakujia na nitachambua kwa undani sana title hiyo. Jambo hili limenifanya tu kwa muda huu chache niongee haya, lakini wakati mwingine Mungu akinipa neema na nikiwa bado ninayo nafasi ya kuongea, nitaongelea hayo pia. Nafahamu watu wa Mungu ni viumbe ambao hatutakiwi kuongea kwa namna yote na hatutakiwi kushauri, hata kama Biblia imeshauri kwamba pasipo mashauri taifa huanguka, lakini nadhani kuna viumbe tu fulani ambao wamewekwa wakfu kwa ajili ya kushauri. Lakini ni jambo jema pia ingeonekana watu wa Mungu pia tuko kwenye kundi la kushauri, kuonya, kukaripia na kusema mahali popote ambapo taifa linakuwa haliendi sawa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha. Amen.